Serikali kupitia wakala wa barabara mijini na vijijini TANROADS inaangalia namna ya kuongezea fedha TARURA kwenda bilioni 46 ili zitengeneze barabara zilizoharibiwa katika kipindi cha mvua. Kutokana na kilio cha wananchi katika jimbo la Arumeru Magharibi ya kuomba mbunge wao Mheshimiwa Noah Lembris Saputu kuwasaidia kuhusu utengenezaji wa barabara zilizoharibiwa na mvua kutokana na barabara hizo kushindwa kupitika, Mheshimiwa Noah Saputu ameendelea kuzungumzia swala hilo kwa viongozi wakuu wa nchi pamoja na bunge ili kupata majibu sahihi kuhusu ukarabati wa barabara zilizoharibiwa na mvua. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Arumeru Magharibi hivi karibuni mvua kubwa zimenyesha na imeharibu miundombinu kweli kweli, ikiwemo madaraja, barabara, na sasa wananchi hawana mahali ambao wanapita katika maeneo haya ambayo ilitakiwa kujengwa madaraja mapya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini sasa serikali itaona itapeleka hizo fedha za dharura ambayo tumeziomba kwa ajili ya kuokoa wananchi ambao hawana mahali pa kwenda shambani, pa kwenda hospitali, pa kwenda popote ambao wanahitaji kupata huduma?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa sasa kupitia wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA inaangalia namna ya kupata fedha za ziada za dharura. Bajeti ya TARURA ya dharura kwa mwaka ni bilioni 11, na kama nilivyoshasema hapa awali, tayari Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Kairuki ameshakaa na Waziri wa Fedha kuona ni namna gani TARURA inaweza ikaongezewa fedha za dharura kwenda bilioni 46 ili barabara ziweze kutengenezwa hizi zilizoharibika katika kipindi hichi cha mvua, zikiwemo hizi za kule Arumeru Magharibi kwa Mheshimiwa Lembris. Na pale ambapo Wizara ya Fedha itaridhia TARURA kuongezewa fedha hii, basi barabara hizi zitaanza kutengenezwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie tu kwa kusema waheshimiwa wabunge kwamba tunakwenda kuanza kutekeleza mwaka mpya wa fedha mwezi ujao, mwezi mmoja na siku kadhaa, mwezi Julai. Hivyo basi wataona barabara hizi zikitengenezwa katika maeneo mbalimbali.